Nasema na viongozi wa Kongo, kuanzia rais, uongozi wako pale, anza kupangua. Kuna watu ambao ndio wauaji kuliko hao vijana unaowapiga, kuliko hiyo sheria mnazoziweka. Yaani hapo ukiona mifumo ya Kongo hii vita inaendelea, shida sio vijana, shida sio hao wanaojitetea kutafuta namna ya kujihami kiuchumi. Shida iko kwenye system. Shida iko kwenye system pale Kongo, iko kuanzia kwenye uamuzi wa rais, kuja kwa mawaziri, kuja kwa wabunge waliokalia viti hapo, sio watu sahihi. Shida iliyopo Kongo, rais hajui nafasi ya Mungu. Yaani roho ya rais haiamini kama Mungu anaweza kubadilisha matokeo. Roho ya rais wa Kongo haina Mungu wa kweli. Roho ya mawaziri wa Kongo, hakuna mwenye mawazo tofauti ya kujua kwamba nchi ya Kongo imeendelea na vita muda mrefu. Nje na hapo tunamhitaji Mungu. Mungu hawezekani tu kwa nchi yako mnapiganaga tu. Hapana. Kwa hiyo nataka niwaambie, mkitaka kukausha mauaji ya Kongo, mawaziri mkubali kwamba yupo Mungu anayeweza kubadilisha maisha yenu. Nje na hapo, vizazi hadi vizazi vitakutana na mateso na vita kama hii, haitakatika. Naongea na wabunge Kongo, lazima mkubali kwamba kuna Mungu. Lakini kama mnaendelea na hizo njia za kusema kwamba tunahitaji kuua watu, tunahitaji kufanya kisasi cha walioua tunawaua, nataka nikwambie mbinu kama hiyo shetani ndo anaichekelea. Mbinu kama hiyo Kongo pale shetani ndo anaifurahia, maana mtamwagana damu, maana mioyo yenu ataichochea kujilipiza kisasi. Hamtamaliza kumwagana damu, hamtamaliza vita Kongo. Niliwaambia mkakasirika ya kwamba njia mlioitumia Kongo kusuluhisha, kuleta suluhisho la kuondoa uhalifu katika nchi ya Kongo sio njia ya kimungu na sio njia sahihi, ni njia ya kishetani. Itaendelea kuchochea kizazi hadi kizazi umwagaji wa damu taifa la Kongo. Ninaongea kama mtumishi wa Mungu ambaye nimekuwa nikiongea vitu vya kimungu na vitu vya kiroho. Kulia tu hivi, Mungu wa mbinguni hawezi kusikia, hawezi kuona kama wana wa Israeli jinsi ambavyo walivyolia na walivyolia wakina mama. Biblia inanielezea kabisa wakina mama walilia, Mungu wa mbinguni akasema, nimesikia kilio cha watu wangu. Nataka niwaambie, walimlilia Mungu wana wa Israeli katika nchi ya utumwa pale Misri kwa Farao, mpaka Mungu anasema, Musa, nimesikia kilio cha watu wangu, nimesikia kilio. Kwa nini alisikia kilio? Walilia, walichoka mateso, walijua awezaye kutuokoa ni Mungu peke yake, kutuokoa na vita ni Mungu peke yake. Hawakulipa kisasi, hawakupambana pale Misri. Wangepambana wangeua, wangeuawa, wasingeweza kuleta suluhisho, lakini walimlilia Mungu awezaye kuleta amani ya kudumu, awezaye kuwaokoa katika utumwa. Na ndivyo hivyo hivyo inatakiwa Bwana asikie kilio cha watu wa Kongo, wakina mama wa Kongo. Nazungumza na taifa la Kongo, mkitaka kuleta suluhisho, sio kuleta kisasi kwa kisasi. Hizo sheria ambazo ameziweka waziri zinamchukiza Mungu na kumfanya shetani afanye kazi kwa kazi kubwa ya kuleta mabaraa ndani ya taifa la Kongo. Hiyo sio sheria inayoleta amani katika taifa la Kongo. Mtazidi kuikimbia Kongo na kuuana. Kumbukeni wana wa Israeli walikuwa utumwani, wakalia kwa Mungu mpaka Mungu akasema, nimesikia kilio cha watu wangu. Mungu mwenyewe akisikia taifa linapiga kelele kwake, linahitaji msaada, yeye mwenyewe hutafuta suluhisho. Mungu alitafuta suluhisho la kumtafuta Musa, akamuagiza aende kwa Farao, akawaambie Farao, waachie watu wangu. Na ndivyo ilivyo. Ataagiza mtu atakayekuja hapo Kongo, ataleta suluhisho la kuleta amani, la kuepusha mapigano katika taifa la Kongo. Lakini sheria zinazotumika Kongo za kufanya kisasi kwa kisasi, haziendani na Biblia. Mungu atazidi kutazama, machozi yanalia, machozi yanadondoka katika nchi hiyo, mauaji yanaendelea, maana mnachochea hasira ya shetani na mnachochea hasira ya Mungu iendelee kujihuzurisha pale. Naam, Bwana Yesu asifiwe sana, wana na binti za Mungu. Kwanza ni kusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mahali pale ambapo ulipo unaponitazama na kunifuatilia katika bara la Ulaya, bara la Afrika. Mimi ni mtumwa wako mwinjilisti Pascal Cassian. Katika siku ya leo Mungu tena ametupa neema ili kusudi tuweze kuumega mkate uzima. Mahali pale ambapo ulipo, moja kwa moja funika macho yako tupate kuomba. Ninakushukuru Mfalme wa Wafalme, umetupa uzima na afya katika siku ya leo. Mimi na mtazamaji wangu tupate kujifunza katika mkate wako uzima katika nyakati hizi zilizo za hatari ulizozitabiri mwenyewe, na sasa ndizo tunazoziishi. Baba, endelea kutufungua masikio yetu ya kiroho ili kusudi Bwana tukutazamie wewe na kukusikiliza wewe, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nitumie kama chombo chako sasa ninapoenda kusema na mtazamaji na msikilizaji, utufundishe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Mpenzi mtazamaji wangu, natamani nikuambie jambo hili. Niliwahi kukuambia habari ya nyakati za mwisho ya kwamba juzi kati hapa katika nchi ya Kongo kulikuwepo na jambo ambalo limetokea Kongo ambalo lilistua sana dunia, ya kwamba waziri ambaye alikuwa ametokea alikuwa ameweka sheria nzito ya kwamba wale watu ambao wamenyang'anya watu, watu ambao wamepelelezwa wakahusika na mauaji, basi na wao ikabidi ile sheria ifanye kazi kwa waziri huyu, ya kwamba ni kukamata vijana wote wakengeufu, ni kukamata wanaume wote, kukamata wanawake wote wasiokuwa na tabia njema, basi na kwenda kuwapatia adhabu ya kifo na kuwapiga risasi hadharani na kuwaua. Na ndivyo ilivyoonyesha katika mitandao ya kijamii. Nadhani kwamba nilijaribu kukueleza, nikazungumza habari ya unabii ya kwamba katika nyakati za mwisho yapo mambo mengi yataashiria kurudi kwa Kristo. Na nikasema pale Kongo, system ambayo iliyopo katika nchi ya Kongo si kwamba vijana hao wamependa kuwa watu wabaya, si kwamba wanaume wote wamependa kuwa wabaya, wakina mama wanaojiuza wamependa kuwa wabaya katika hizo kazi wanafanya. System iliyopo, viongozi wa serikali ya Kongo kwa sehemu kubwa wanajinufaisha wao. Uongozi wake imekuwa ni sehemu ambapo hakuko sawasawa. Maana yake ni kwamba unajua, ukishakuwa mtawala halafu ukakosa mbinu na ubunifu wa kuiongoza serikali yako, maana yake kwamba wananchi wako watatawanyika, wananchi wako watakuwa hawana amani, kutakuwa na machafuko. Na ndio maana unapokuwa kama kiongozi, maana yake ni kama baba wa familia. Baba wa familia, unapokuwa umeoa ama umepata familia yako, ukiona uharibifu wa familia yako, ujue kwanza usimlaumu mwanamke au usilaumu mtoto au usilaumu watu wengine. Tazama kwanza wewe uliyepewa dhamana ya kumiliki na kuiongoza hiyo familia. Mtu wa kwanza kwa kulaumiwa ni wewe, kwa sababu wewe ndiyo nguzo, wewe ndiyo kichwa cha familia. Kwa hiyo unapoona yote yanatokea, maana yake hukutumia sawasawa nafasi yako. Kwa hiyo hata yanayoendelea katika nchi ya Kongo, unabii na mauaji na mambo mbalimbali ambayo yanatokea katika nchi ya Kongo, ya kwamba kutatokea mambo mbalimbali katika dunia, watu wakiuana, watu wakimwagana damu. Haya yote yaliashiria vita mbalimbali inayotokea Kongo na katika nchi mbalimbali. Nilikwambia ni utimilifu wa unabii wa kurudi kwa Yesu. Biblia inasema mengine mtayasikia, lakini mengine hamtayasikia, mengine hamtayaona, mengine mtasikia tu ya kwamba kuna vitu vinatokea. Kwa hiyo nilikwambia vyote hivi vinaashiria kurudi kwa Kristo. Sasa suluhisho ni nini? Nilikwambia kitendo cha waziri kutangaza watu wauawe katika nchi ya Kongo hajafanya jambo ambalo hilo jema, bali ni kama kuchochea moto. Hakutaweza kumalizika vita na mauaji. Suluhisho la kuleta amani, suluhisho la kutoa umwagaji wa damu katika nchi ya Kongo, ya kwamba kwa njia ya kuwaua wanaowapinga, kwa njia ya kumwaga damu, Kwa njia ya kuwapiga risasi hadharani, ya kwamba hivyo ndivyo wataleta amani. Na niliposema hivi, watu wakasema kwamba umechanganyikiwa, umechanganyikiwa Cassian. Hiyo ndiyo njia pekee inayofaa pale Kongo, ya kwamba huyu waziri amefanya jambo la maana, uamuzi aliyofanya ni wa kipekee kabisa, ni uamuzi mzuri kabisa. Lakini nataka nikwambie, njia hiyo sio njia ya kiroho, njia hiyo sio njia ya kimungu. Njia pekee ya kuleta amani ni kumuuliza Bwana. Njia pekee ya kuleta amani katika nchi yoyote ni Mungu peke yake, ni maombi peke yake, ni mahala pa kukaa mikononi mwa Mungu, ni kukubali kumuuliza Mungu. Unajua, ngoja nikwambie, niliwahi kushauri kwamba nchi ya Kongo kama mawaziri wake wangesikiliza ujumbe huu, wakakaa kama vile ambavyo mji wa Ninawi, yule mfalme alipoona ya kwamba nchi hii itapigwa na Mungu, ndio maana yule ambaye alikuwa anaitwa nani huyu? Yona. Wakati Yona ambapo ametumwa kupeleka ujumbe katika mji wa Ninawi, kitu cha kwanza mfalme mwenyewe, yani rais wa Ninawi, ambapo aliposikia ujumbe wa taifa lake ya kwamba litapigwa na Mungu. Unajua, rais alipopokea ujumbe huu, kuanzia yeye kama yeye ndiye aliyetoa tamko la kutangaza kwamba hakuna kula, kwamba hakuna kwenda kuchunga, kwamba hakuna, ni maombolezo ya kutubu katika taifa hili ili lisipate madhara. Kwa hiyo ngoja nikwambieni jambo hili, shida iliyopo pale Kongo ya kwamba waliopo kwenye serikali wamekalia viti wakiwa hawajui nafasi za Mungu, hawajui nguvu ya Mungu, hawajui kwamba taifa la Kongo limekuwa na mnyololo wa kuingia kupeana madaraka yasiyokuwepo na haki, madaraka ambayo ni ya kujipenyeza penyeza, halafu wasimtangulize Mungu mbele. Wangelistuka toka mwanzo, nchi ya Kongo ingekaa katika system ya amani kama mataifa mengine yalivyo, lakini mpaka sasa hivi wanazidi kupeana wao kwa wao, na wanapoingia wanajinufaisha wao kwa wao. Unajua kwa nini? Bwana anatafuta watu wajue pale Kongo kwamba kuna Mungu anayeweza kutuliza ghasia, anayeweza kuzuia umwagaji wa damu katika taifa la Kongo. Lakini njia hiyo ya maamuzi ya akili za kibinadamu ya kwamba sheria ya kuua ambayo imebaki kwa Mungu siku ya mwisho, ya kwamba atakuja kuwaua mafrimasoni, atakuja kuwaua magaidi, atakuja kuwaua majambazi, atakuja kuwaua wachawi. Maana yake jukumu lililopo sasa hivi sio la kumuua ndugu yako aliyekuulia mtoto wako, sio la kuua mtoto wako aliyeua mke wako, sio la kuua ndugu yako aliyefanya jambo fulani baya na wewe ulipiza kisasi. Sasa hivi neema ya Bwana ilishasema kama mtu ametenda mabaya na akaendelea kuwepo hai, maana yake kuna jambo la Mungu linaendelea duniani, ya kwamba ameachwa kuwa hai kwa sababu moja, Mungu anamtafuta mtu kama yule. Haupaswi wewe mwanadamu kwenda kuingilia kisasi. Nje na hapo kuna mahakama ambazo unaweza kwenda kumpeleka mifumo ya kiulimwengu, yani adhabu za kiulimwengu, ya kwamba huyu ni kweli ameua, lakini tunamkamata. Unapomkamata haumuui. Kisasi cha kuua ni cha Mungu. Unatakiwa uende ukafanya nini? Ukapeleke polisi au mahakamani ili kumfunga, sio kumuua. Kwa hiyo mtu wa Mungu, nataka nikwambie kwamba sheria zilizoweka pale Kongo bado zinamchukiza Bwana, bado hazina suluhisho mbinguni na duniani. Yaani ile sheria ya kuua, niliwaambia hivi ya kwamba hapo hamjafanya chochote Kongo. Mnisikiliza vizuri watu wa Kongo. Unaweza ukashare hii clip pale Kongo vizuri, ukashare hili somo na ujumbe huu vizuri hapo Kongo, ya kwamba mauaji Kongo hayataisha kutokana na uongozi uliopo kuanzia kwa rais mpaka waziri, wabunge wote ni wanafiki. Hawatambui nafasi ya watumishi wa Bwana, hawatambui nafasi ya kushauriwa katika Mungu. Wanatafuta kujinufaisha wao kwa wao, halafu wanatafuta namna Ya kuweza kutatua matatizo yao katika taifa kwa njia ya akili zao. Kwa nini Mungu aruhusu matatizo Kongo? Ameruhusu kwa sababu anataka atukuzwe pale. Kama nilisema hivi, akisimama rais wa Kongo akatangaza ni mfungo wa kumuita Mungu katika nchi ya Kongo, akatangaza kwa mawaziri, wakasimamia kila mmoja kwa imani yake, wakamuita Mungu wa mbinguni, ili mradi tumeweka nia kwamba tunamuita Mungu wa mbinguni. Biblia inasema katika nyakati hizo walimtafuta Mungu japo kwa kupapasa papasa, hawakumjua Mungu aliye hai, lakini walimuona. Sasa hapo Kongo nimesema suluhisho sio kuwaua wale wanaonekana wahalifu. Suluhisho sio kupiga risasi. Suluhisho sio kuwaonyesha hadharani kwamba waogope kwa njia kuua. Hapo unachokifanya ni kama unachochea vijana wawe sugu, wasiogope kifo. Yaani mioyo ya sasa hivi imejawa mashetani, na unapofanya hivyo kwa vijana, maana yake unawaambia kwamba muone kitu, kifo ni kitu cha kawaida. Sasa ngoja nikwambie, rais wa Kongo akitangaza kwamba taifa la Kongo tunamhitaji Mungu, taifa la Kongo mawaziri tunahitaji kufunga, wachungaji tunahitaji kufunga, mashehe tunahitaji kufunga, wabunge tunahitaji kufunga, wanamuziki wa Kongo ni saa ya kumwita Bwana. Na mtakapofanya hivyo, Mungu ni mwaminifu. Anapoliona taifa linamlilia Mungu, anapoona wakina mama wanamlilia Mungu, Mungu ataisikiliza sauti ya wakina mama watakaolilia Mungu mbinguni. Mungu atasikiliza machozi ya kina baba, atasikiliza machozi ya vijana, atasikiliza machozi ya kina mama, watoto wanaolia Kongo sasa hivi, wanaoteseka Kongo sasa hivi, atasikiliza machozi yao. Mungu ataiponya nchi ya Kongo. Nje na hapo, kama njia zinazotafutwa ya kwamba walioua wanatakiwa wauawe, hapo unazidi kumchukiza Mungu. Biblia inasema hiyo sio njia njema. Kisasi ni cha Mungu, wala sio cha mwanadamu. Ndio maana Mungu aliwaacha wachawi Kongo waendelee kuwa hai, lakini wameua japokuwa hawakuonekana kwenu, lakini Mungu amewaacha kuwa hai. Wapo wabunge ambao ni wauaji zaidi, lakini wanafanya mambo yao kwa chini kwa chini, lakini wale wanaonekana ndio mnawaua. Mungu anakasirika kwa sababu viongozi wakubwa katika nchi ya Kongo ndio wauaji. Nasema na viongozi wa Kongo, kuanzia rais, uongozi wako pale, anza kupangua. Kuna watu ambao ndio wauaji kuliko hao vijana unaowapiga, kuliko hiyo sheria mnazoziweka. Yaani hapo ukiona mifumo ya Kongo hii vita inaendelea, shida sio vijana, shida sio hao wanaojitetea kutafuta namna ya kujihami kiuchumi. Shida iko kwenye system. Shida iko kwenye system pale Kongo. Iko kuanzia kwenye uamuzi wa rais, kuja kwa mawaziri, kuja kwa wabunge. Waliokalia viti hapo sio watu sahihi. Jaribuni kumuita Mungu, muone Mungu anavyoenda kuwatolea hizo vita pale Kongo, ili muone mafanikio yake. Hapo Kongo, ninasema na nchi ya Kongo, mkitaka kuona suluhisho la kimungu pale, tafuteni suluhisho la kuanzia kwa rais. Ulisikilize ujumbe huu, nazungumza pale Kongo, mnisikilize. Mkitaka kumuona Mungu katika nchi ya Kongo, wakina mama wasikimbie kimbie, vilio na mateso, hata kama mataifa yanawatazama kwa sababu ya hizo dhahabu, Mungu hashindwi chochote. Shida iliyopo Kongo, rais hamjui, hajui nafasi ya Mungu. Yaani roho ya rais Haiamini kama Mungu anaweza kubadilisha matokeo. Roho ya rais wa Kongo haina Mungu wa kweli. Roho ya waziri, ya mawaziri wa Kongo, hakuna mwenye mawazo tofauti ya kujua kwamba nchi ya Kongo imeendelea na vita muda mrefu. Nje na hapo tunamhitaji Mungu. Mungu hawezekani tu kwa nchi yako mnapiganaga tu. Hapana. Kwa hiyo nataka niwaambie, mkitaka kukausha mauaji ya Kongo, mawaziri mkubali kwamba yupo Mungu anayeweza kubadilisha maisha yenu. Nje na hapo, vizazi hadi vizazi vitakutana na mateso na vita kama hii, haitakatika. Naongea na wabunge Kongo, lazima mkubali kwamba kuna Mungu. Lakini kama mnaendelea na hizo njia za kusema kwamba tunahitaji kuua watu, tunahitaji kufanya kisasi cha walioua tunawaua, nataka nikwambie mbinu kama hiyo shetani ndo anaichekelea. Mbinu kama hiyo Kongo pale shetani ndo anaifurahia, maana mtamwagana damu, maana mioyo yenu ataichochea kujilipiza kisasi. Hamtamaliza kumwagana damu, hamtamaliza vita Kongo. Niliwaambia mkakasirika ya kwamba njia mlioitumia Kongo kusuluhisha, kuleta suluhisho la kuondoa uhalifu katika nchi ya Kongo sio njia ya kimungu na sio njia sahihi, ni njia ya kishetani. Itaendelea kuchochea kizazi hadi kizazi umwagaji wa damu taifa la Kongo. Ninaongea kama mtumishi wa Mungu ambaye nimekuwa nikiongea vitu vya kimungu na vitu vya kiroho, ya kwamba jambo linaloendelea katika Kongo ni utabiri wa nyakati za mwisho, ya kwamba kulitabiriwa kutakuwa na vita zitatokea. Lakini sasa tufanye nini ili kujaribu kubalance kama mataifa mengine yanapitia ghasia za vita, lakini si katika mfululizo kama unaoendelea Kongo? Tufanye nini basi? Lazima tukubali kwamba kuna Mungu anaweza kuleta matokeo na mabadiliko. Sasa watu wa Kongo wakaanza kunishambulia, lakini niliwaambia kabisa kwamba njia iliyotumika ni kama kumchochea shetani afanye kazi na hakutakuwepo na suluhisho. Lakini matokeo yake, angalieni sasa hivi katika mji wa Kongo. Sasa hivi katika mji wa Kongo kuna vita inaendelea, wakina mama wanakimbia. Haya, waasi hao ndio wameshakamata pale Goma, wakina mama wanakimbia makazi yao. Hebu niambie, maana yake shida iliyopo ni pale Kongo, ni pale Kongo. Sasa kuko hivi, nataka nikusomea andiko ambalo Biblia inasema hivi katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza 5 mstari wa 3, maandiko matakatifu anasema hivi: wakati wasemapo kuna amani na salama, ndipo uharibifu uwajiapo kwa ghafla, kama vile tangu utungu umjiavyo mwenye mimba, wala hakika hawataokolewa. Nisikilizeni watu wa Kongo, huu ni unabii. Yesu anasema kwa manyakati za mwisho mataifa yatakuwa yamemwasi Bwana, wanasiasa watakuwa hawana Mungu, watakuwa wamemsahau Mungu kwa sababu ya kuongezeka maasi. Upendo wa wengi utapoa, vita zitaongezeka, upendo wa wengi utapoa kwa wananchi wao. Viongozi hawana upendo na wananchi wao, kwa kutatokea vita, kutatokea mafarakano, na watu watakaa ili kutafuta mbinu za kibinadamu kwamba wanasuluhisha vipi, wanaitafutaje amani, wanaletaje amani katika mataifa. Wengi wataingia mikataba na ubunifu wa kuleta amani katika mataifa yao, kwamba tuwe na amani. Biblia inasema wakati wanakaa kusaini mikataba ya amani, na ndipo uharibifu unawajia. Biblia inasema ndipo uharibifu unafanya nini? Unapowajia ghafla. Ni kama mama ambaye ana mtoto, uchungu unamjia ghafla, hata saa 8 usiku.
Na ndicho kinachoendelea Kongo. Niliwaambia hivi ya kwamba namna mlivyofanya maamuzi ya kuwaua vijana wale, zile roho za watu zitaendelea kudai katika taifa la Kongo, hata kama wale waliokufa ni wabaya, waliua, ni waasi, lakini mmeingilia mamlaka ya Mungu. Na niliwaambia hata hapa Tanzania kwamba hata kama ikatokea serikali ya Tanzania hapa ikachukua namna ya kuwanyamazisha watu wanaoikosoa serikali ya Tanzania kwa kuua, wakazani kwamba Tanzania kwa kuwanyamazisha, kwa kuwaua tutaleta suluhisho. Nataka nikwambie, ndio watachochea Mungu alete hasira na mapigano na umwagaji wa damu na machafuko katika taifa la Tanzania. Wajaribu kwa njia hiyo. Niliwaonya nikawaambia, na ninawaonya tena Kongo kwamba njia ambayo imetumika Kongo ya mara kwanza ya kutangaza mauaji ni kama mnamchochea Mungu kumkasirisha. Wale ni watu wake, mwachieni yeye swala la kuua. Mungu ameacha neema, siku moja atakuja kuadabisha kila ambaye aliua, lakini akamwacha yuko hai. Kwa nini amemwacha kuwa hai huyo mtu? Kwa nini aliwaacha wale vijana? Maana yake mwana Mungu alitoa nafasi sasa kwa viongozi wa serikali ili watumie nafasi zao vizuri, wajue kwamba kuna Mungu anayeweza kuleta suluhisho. Lakini kwa sababu hata wao waliokaa kwenye viti vya utawala wa nchi ya Kongo, wabunge na marais wote ni wanyang'anyi wa kisiri, wa kisaikolojia na kisiasa. Na ndio maana Kongo pale vita haitaisha, na ndio maana wanakosa maarifa ya kufanya maamuzi mazuri. Ndiyo sheria kama zile za kutekeleza kuwa zipo katika kila nchi, lakini umeona zinatekelezwa mara kwa mara. Nongo nyewe niwaambie, kuna mabaraa yanatokea ya makubwa yasiyowezekana kuleta suluhisho. Na wapeni mfano kama mnavyonisikiliza. Wakati tumepata na baraa la corona, ugonjwa wa corona uliua kila nchi, kila nchi, kila taifa, ulienda ukaua watu wakafa. Lakini taifa la Tanzania, kwa nini Mungu aliliponya wakati mataifa mengi walikufa watu na corona? Ni kwa sababu rais aliyekuwepo alikuwa na mtazamo tofauti, wenye mitazamo tofauti na marais wengine katika dunia. Yeye alitangaza kwanza ni suluhisho la kujua Mungu asiyeshindwa na chochote. Alitangaza suluhisho la ugonjwa huu sio la kidaktari, maana madaktari China, madaktari bingwa wanahitaji msaada, wamekufa wao wenyewe. Rais ambaye aliyetambua roho ya Mungu katika nchi ya Tanzania akatangaza toba, akatangaza maombi ya kwamba tumlilia Mungu wa mbinguni, atasikia sauti zetu, atasikia kilio. Watu Tanzania tulilia, tukamuomba Bwana. Ametangaza rais, amejua umuhimu wa Mungu. Popote pale katika taifa kunapotangazwa swala la Mungu, kuanzia rais akatangaza swala la toba ili kupatikana msaada na suluhisho. Mungu hanyamazi kimya, hawezi kunyamaza kwa watu wake, hawezi kunyamaza kwa taifa lake, hawezi kunyamaza taifa ambalo litamkumbuka Mungu kwenye nyakati tulizo nazo. Nazungumza na watu wa Kongo. Rais Magufuli alitangaza wakati wa corona, mliona maarifa na njia ambazo zilitumika. Mungu alileta watu humu humu ndani ya taifa letu, wakatupa maarifa, tutafute mwarobaini tutapata suluhisho. Mpaka mataifa mengine wakashangaa hawa watu wamefanyaje? Na ndio maana Magufuli walimletea shida. Ndio maana mataifa wengine na watu waliokuwemo humu ndani ya Tanzania ambao hawakumpenda Magufuli wakaanza kuona kama huyu jamaa vipi. Magufuli alikuwa ni chaguo la Watanzania, pinga usipinge. Na ndio maana tunaona katika taifa la Tanzania mtu aliyefanya makubwa hata yanaonekana, hata kama mtu ambaye hashabiki siasa, ukweli unabaki kuwa ukweli. Tembea nchi ya Tanzania utakutana na nguvu ya Magufuli ndani ya miaka 5 tu. Angelikaa miaka mingine, watu wanaamka kutoka usingizini, ameshalala mauti.
Na hizi ni sababu ya firigisu ya watu wasiopenda watu wenye haki kuweza kusurvive katika dunia hii. Ninazungumza na taifa la Kongo, enyi uongozi, rais, mawaziri, taifa la Kongo halitapata suluhisho. Biblia inasema mtatafuta, wakati wasemapo kuna amani na salama, ndipo uharibifu uwajiapo kwa ghafla, kama vile utungu umjiavyo mwenye mimba, wala hakika hawataokolewa. Taifa la Kongo hamuwezi kuokolewa kutoka kwenye mauaji, kutoka kwenye vita, kutoka kwenye mapambano, kutoka kwenye kunyanyasa akina mama, kutoka kwenye machozi na watoto wenye wa Kongo. Nataka nikwambie, hamtapata suluhisho kwa njia hiyo ya kuuana nyinyi kwa nyinyi, kwa risasi kwa risasi, kupigana risasi, kujionyesha ya kwamba nyinyi mmetoa sheria, mnajua kupambana. Nataka nikwambie, sheria kama hizo Mungu ndiyo sheria zake anaweza kutekeleza, lakini ninyi kama taifa la Kongo, yeyote atakayetokea kutekeleza sheria ya mauaji kwa mtu aliyeua, unaingilia kazi ya Mungu. Na ndio maana Mungu ameruhusu katika mataifa kuwepo na sheria ya kwamba kuna mahakama. Hizo ndio sheria za kiubinadamu, kwamba kuna mahakama ya kukamata wakina Osama bin Laden, wa kukamata kina nani, kukamata watu magaini, majambazi, wakawekwe kwenye selo, unamfungia humo ndani ya miaka au mpe miaka kifungo cha maisha. Ndicho kilichopo katika utaratibu wa kuishi hapa duniani. Lakini waziri unakuja kutekeleza jambo la ajabu, yani watu wameshaga sahau mauaji ajabu kama haya, unakuja kutekeleza hadharani. Waziri wa Kongo unajivuna kabisa kwamba na au unapita pale unawaambia salini sala zenu za mwisho, unawaambia iageni Kongo. Wewe waziri wa Kongo, mimi nakwambia uamuzi ulioufanya kibinadamu na mtu ambaye asiye na future ya kiroho anaweza kukuunga mkono, lakini mtu aliye wa kiroho hawezi kukuunga mkono. Kisasi ni cha Mungu. Kuondoa roho ya mtu, wewe hujapewa mamlaka. Mamlaka uliopewa ni kuhakikisha namna gani unaleta suluhisho la wananchi wakae sawasawa katika nchi ya Kongo. Unawapalia makaa katika taifa la Kongo. Wewe rais uliyesaini mkataba wa kuua, na wewe mwenyewe unajipalia makaa katika utawala wako. Nazungumza kama mtumishi wa Mungu niliyeko katika nchi ya Tanzania. Tuma ujumbe huu, waambie Wakongo wote. Nasema tatizo la nchi la vita ya Kongo sio kwamba ni wale watu wanaofanya mauaji pale, vijana na vitu namna hiyo. Shida iko kuanzia kwa rais pale Kongo. Shida iko kuanzia kwa rais, halafu inaenda kwa waziri, inaenda kwa waziri, kwa wabunge, inaenda kwa mawaziri wote. Hizo system zote zikikaa katika usawa, hamtaona mapambano pale Kongo. Na wakamjua Mungu, na suluhisho hapo sio jino kwa jino. Suluhisho la Kongo, la vita ya Kongo, kunormalize, yani kuifanya taifa la Kongo liangalau liwe na afadhali kama mataifa mengine. Hatusemi kwamba nchi itakosa vita, hatusemi kwamba watu hawatauawa, lakini si katika vita ya umwagaji wa damu wa masaa 24 miaka hadi miaka. Niseme sasa, Mungu awabariki. Kama mmesikia ujumbe huu, mimi ni mtumishi wa Bwana ambaye nimetumwa katika nyakati hizi za mwisho kusema mambo yanayoendelea ili kusudi kila mmoja apate kujua nini ya kuenenda katika nyakati za mwisho. Na wakumbusha, hatuna suluhisho jingine zaidi ya kuendelea kumwangalia Mungu aliyatabiri yote na anajua nyakati hizi tunapoyaona, alisema mbinu gani tutazitumia ili tuendelee kusurvive katika dunia hii mpaka yeye atakaporudi. Awezaye kuleta amani ya dunia ni Yesu Kristo peke yake. Njia lakini ambazo zinatumika sio sahihi kuingoja amani ya kweli, zinatumika njia sahihi za kuingoja amani ya kweli ya kudumu, maana hiyo ndiyo njia sahihi. Tutaelekezwa na yeye wakati ambapo tupo katika viti vya utawala, tukiwaongoza wananchi, tukiwa kama viongozi wa serikali ya Tanzania na ya dunia kiujumla, Kongo pale, Rwanda pale. Tuache mapigano, tuache visasi, tuache kutesa wananchi, tuache kutumia madaraka kimwili, maana Bwana ataendelea kutuadhibu. Niwatakie neema. Sambaza ujumbe huu watu wa Kongo mahala popote, wa Kongo wote wote wote, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Hakikisha unasambaza ujumbe huu katika taifa la Kongo na mahala pengine, maana utasaidia mataifa. Hakikisha Mkongo, ujumbe huu unawafikia Wakongo wote kwamba suluhisho la kuleta amani katika taifa la Kongo Ni kuanzia kwa maraisi, mawaziri pamoja na wabunge, wakumbuke kwamba kuna Mungu. Kwa nini taifa la Kongo toka miaka na miaka liendelee kulia tu hivi? Mungu wa mbinguni hawezi kusikia, hawezi kuona kama wana wa Israeli jinsi ambavyo walivyolia na walivyolia wakina mama. Biblia inanielezea kabisa wakina mama walilia, Mungu wa mbinguni akasema, nimesikia kilio cha watu wangu. Nataka niwaambie, walimlilia Mungu wana wa Israeli katika nchi ya utumwa pale Misri kwa Farao, mpaka Mungu anasema, Musa, nimesikia kilio cha watu wangu, nimesikia kilio. Kwa nini alisikia kilio? Walilia, walichoka mateso, walijua awezaye kutuokoa ni Mungu peke yake, kutuokoa na vita ni Mungu peke yake. Hawakulipa kisasi, hawakupambana pale Misri. Wangepambana wangeua, wangeuawa, wasingeweza kuleta suluhisho, lakini walimlilia Mungu awezaye kuleta amani ya kudumu, awezaye kuwaokoa katika utumwa. Na ndivyo hivyo hivyo inatakiwa Bwana asikie kilio cha watu wa Kongo, wakina mama wa Kongo. Nazungumza na taifa la Kongo, mkitaka kuleta suluhisho, sio kuleta kisasi kwa kisasi. Hizo sheria ambazo ameziweka waziri zinamchukiza Mungu na kumfanya shetani afanye kazi kwa kazi kubwa ya kuleta mabaraa ndani ya taifa la Kongo. Hiyo sio sheria inayoleta amani katika taifa la Kongo. Mtazidi kuikimbia Kongo na kuuana. Kumbukeni wana wa Israeli walikuwa utumwani, wakalia kwa Mungu mpaka Mungu akasema, nimesikia kilio cha watu wangu. Mungu mwenyewe akisikia taifa linapiga kelele kwake, linahitaji msaada, yeye mwenyewe hutafuta suluhisho. Mungu alitafuta suluhisho la kumtafuta Musa, akamuagiza aende kwa Farao, akawaambie Farao, waachie watu wangu. Na ndivyo ilivyo. Ataagiza mtu atakayekuja hapo Kongo, ataleta suluhisho la kuleta amani, la kuepusha mapigano katika taifa la Kongo. Lakini sheria zinazotumika Kongo za kufanya kisasi kwa kisasi haziendani na Biblia. Mungu atazidi kutazama, machozi yanalia, machozi yanadondoka katika nchi hiyo, mauaji yanaendelea. Maana mnachochea hasira ya shetani na mnachochea hasira ya Mungu iendelee kujihuzurisha pale. Ukitaka suluhisho katika taifa la Kongo, watu wa Kongo, nazidi kuwasihi, pelekeni ujumbe huu kila mahala, upostini ujumbe huu, waambieni suluhisho imetosha. Kama siasa mmeshazifanya sana, kama kutafuta sijui kuchagua mmeshachagua sana, kama kujilinda mmeshajilinda sana, lakini vita ziishi. Ndiyo, kwa hapo kuna vipesa sijui kuna vinini, ndiyo. Sasa suluhisho lililobaki ni nini? Ni suluhisho katika Mungu. Kumbukeni, Mungu anasikia, Mungu ana nguvu kuliko kitu chochote. Mungu anaweza kuleta suluhisho katika taifa la Kongo. Sambaza ujumbe huu, msikilize, muweze kupiga kelele. Taifa la Kongo liingie katika toba, liingie katika kutafuta suluhisho. Ni ndani ya siku 3 tu taifa la Kongo linapata suluhisho. Na waambia ukweli taifa la Kongo. Lakini kwa sababu hamtasikia ujumbe huu, hakuna suluhisho mtakaloweza kulipata. Niwatakie neema, niwatakie baraka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Poleni sana wa Kongo, poleni wa kina mama.